Bila shaka umepata kusikia visa kadhaa vya baadhi ya wasanii kufungiwa nyimbo zao kutokana na kutokuwa na maudhui yenye kufuata maadili na utamaduni wa Kitanzania. Naam, aliyeshughulika pakubwa hapa ni Godfrey Mngereza, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa nchini BASATA. Hii yote ni kuhakikisha sanaa ya nchi yetu inatambulika kwetu na kwa wageni pia, na katika hili wasanii hawakuwa nyuma katika kukumbuka makubwa aliyoyafanya nguli huyu. Hamadai ambaye ni msanii kutoka jumba la kuendeleza vipaji nchini THT anamwelezea mtu aliyejipambanua kwao kama mtu aliye rafiki na kaka.
Godfrey Mngereza alikuwa ni rafiki kwetu, kaka, mlezi, lakini pia kiwasanii kwa ujumla, mbali na THT, alikuwa pia ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anasikiliza maoni ya watu, ni mtu ambaye anachukua maamuzi kulingana na sheria, kulingana na utu pia.
Kutokana na mchango wake katika sanaa, baadhi ya wasanii wameiomba serikali kuhakikisha pengo lake linazibika kwa kutafuta mtu mwenye uelewa dhahiri wa masuala ya sanaa.
Yaani sijui tutafanyaje, nategemea atakayekuja, je, anaweza kuvaa viatu vya huyu baba? Huyu baba alikuwa ni msikivu, alikuwa anamsikiliza kila mtu, alikuwa ni mshauri, na yeye mwenyewe pia ni msanii. Watu wanafikiria kwamba sio msanii, huyu alikuwa ni msanii. Mimi alikuwa akiweza kuja Twanga Pepeta, anashika gita, anapiga na kuimba. Kwa hiyo huyu pia ni msanii mwenzetu. Sasa hatujui, tunaomba tu serikali iweze, tumepungukiwa au tumepotelewa na kaka Ngereza, iweze kutuletea mtu mwingine ambaye anafanana na sisi.
Mghani wa mashairi nchini Mrisho Mpoto anaeleza namna alivyoshirikiana na marehemu Mngereza katika matamasha mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kama lile la Parapanda Arts Center ambalo kwayo mchezo wa Bongo Mtoni uliigizwa kwa udhamini wa Umoja wa Ulaya.
Tunamkumbuka kama mdau wa tasnia, kama kiongozi wetu wa tasnia, lakini pia mwalimu wangu wakati niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama msanii, alikuwa ni mtu ambaye tunafanya kazi pamoja, lakini hata nilipokuwa Parapanda alikuwa ni mtu ambaye tunashirikiana baadhi ya michezo mingi ya jukwani, tulikuwa tunafanya wote huko Ulaya, tulikuwa tunasafiri pamoja. Lakini alipopata uteuzi wa baraza akawa kama katibu mtendaji wa baraza, kwa hiyo kama bosi wangu, kama kiongozi wetu, kama regulator wa sanaa, mtu ambaye anasimamia maadili na uadilifu, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatuunganisha wasanii pamoja na taasisi ya Baraza la Sanaa.
Kutoka Mlimani TV, mimi ni Amani Mjege.